Leo niko Njiro IAA chuo cha uhasibu, nimekutana na vijana mbalimbali katika tukio la kuonyesha vipaji vyao mbalimbali. Vipi, kuna issue gani? Naona kuna madumu, kuna nini, lakini sijajua ndani kuna nini.
Kwa leo tumekuja na bidhaa mbalimbali za usafi. Tuna Shine Detergent, yenyewe ni sabuni multipurpose liquid soap kwa ajili ya kufuria, kuoshea vyombo pamoja na usafi wa ndani. Lakini pia tuna Ultra Shine Detergent, Ultra Shine Detergent.
Lakini tunadili sana na batiki ambazo tunazitengeneza wenyewe kwa ujumla. So tunazitengeneza na tunafanya live demonstration. Ukiangalia kama kuna baadhi ya batiki
Kwa mfano hii hapa shingapi, shingapi, shingapi?
hizi kwa t-shirt huwa tunafanyaga 10,000.
Ase, unajua, naona umeweka hadi kidoti ninja mkuu wa wilaya.
Lazima, maana ndo kitambulisho chake, wameita Jokate Kidoti.
Kaka, unajua, bila shaka hii ni picha ya Mheshimiwa JERRY MURO, si ndio?
Ya, ni yeye pia.
Na yeye pia unaweza kumuuzia shilingi ngapi kama akitamani ku
The same same price ambayo utamuuzia Jokate.
Kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imejiandaa katika kuwekeza kwenye sekta ya elimu na katika kuwasaidia nyinyi ili mnapoondoka hapa muwe na uhakika wa kesho yenu mara baada ya kumaliza form 4 na form 6. Kwa niwaombe, pamoja na kucheza, pamoja na kufurahi, lakini mchukue habari hii muende nayo nyumbani, na ndiyo sababu na ndiyo msingi wa kuweka maonyesho haya. Mkuu wa chuo, naendelee kukushukuru na kukupongeza wewe na management yako pamoja na walimu na wanajumuiya ya chuo chetu. Kazi yenu ni njema, na sasa nitamke, niko tayari kwa ajili ya kutoa zawadi na vyeti kwa wale washindi katika kuadhimisha maonyesho yetu na katika kufunga rasmi maonyesho yetu haya. Asanteni sana.
Mshindi wa kwanza kwenye ujasiriamali ni Batiki. Tunakwenda kwenye basketball.
Dudu hapo chukua video clear.
Northern Graphics and Automation.
Mm.
Nao watapata trophy.
Nishukuru sana uongozi wa chuo chetu cha uhasibu kwa kuweza kuandaa maonyesho haya, na ndani yake tumeona vipaji, tumeona mambo mazuri ambayo wanafunzi wamejifunza na tumepata washindi, na kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Hii ndio serikali ya awamu ya tano na hiki ndicho Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alichotuma tufanye. Niwaambie tu Watanzania kwamba na sisi katika mkoa wetu wa Arusha, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha, haya ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyataka na ndivyo vitu ambavyo tumekuwa tumevifanya. Lakini pia salamu wamezipata. Kishindo cha matokeo ya kidato cha sita kimedhihirisha tofauti ya tui la nazi na maziwa. Kimedhihirisha kazi tunayofanya. Sisi watu zungumzi sana. Sisi kwetu kazi, na naamini wakuu wa wilaya wengine watajifunza kwetu. Na siku zote mimi nawaambia, ikiwaka mulika, ikizimika papasa.